Nisamehe, nisamehe mwanangu, nisamehe.
Puto, puto.
Jamani Makurusa, taratibu utanikata vidole vyangu.
Ah, tulia bwana, tulia. Tumalizie hapa. Mke wangu, chonde chende hizi hela isije kama kesho kesho kutwa kuja kuchukua hapa tutakosana.
Jamani Makulusa, mme wangu, hivi kwa nini mbona mimi uniamini? Mbona mimi siaminiki? Lakini jamani, basi ungekuja kuficha peke yako hapa ili begi, mbona tumekuja wote, kwa nini uniamini? Ila mimi na wasiwasi, ili eneo tu kuja kuficha hizi hela hapa, una uhakika tutapakumbuka hela hizi Makulusa?
Wa subutu kulale hapa sasa, tuje kujue kama tumeweka hapa. Hebu ngoja tuongeze alama hapa kidogo.
Mmeo, umefikia hatua kunipiga kibao?
Sikiliza nikwambie, hauna mamlaka ya kuniuliza hilo swali eti mama yangu ataondoka lini hapa. Mama yangu tutakaa naye hapa hapa mpaka atakapoamua yeye kuondoka.
Lakini mume wangu, mimi sikukwambia hivyo kumaanisha kuwa simtaki mama akae hapa au mama akae na sisi. Hii nimekwambia hivyo kwa sababu tunatarajia kuhama kwenye hii nyumba, na kwa tunakoenda, kama unavyoelewa, ile nyumba ni ndogo. Je, mama tutamuhifadhi wapi? Lakini nashangaa na kuuliza ukweli huu unanipiga kibao kweli mama? Eh?
Ani, umenikosea sana, na mimi kama nimekukosea naomba unisamehe, lakini usingeniuliza hilo swali. Na ukiangalia hata msiba haujaisha, unakuja kuniletea mambo ya kipumbavu kama kuniuliza maswali ya kijinga. Nasikiliza nikwambie, mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Nilikwambia tukimaliza kushuti tuonane tuongee kwa kina zaidi. Sasa sijajua ratiba zako zikawa zimeingiliana au la.
Ah, director, ni kweli kuna ratiba ziliingiliana. Nilibidi nirudi nyumbani niende nikaweke mambo fulani hivi sawa, lakini nikaona sio vibaya nirudi tena kwa mara nyingine ili niweze kuongea na wewe.
Okay. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Katiti.
Oh, Mr. Katiti. Mr. Katiti. Mimi nina kambi hapa na umefanya vizuri sana kuja. Unajua Mr. Katiti, wewe ni msanii mmoja mzuri sana, kwa sababu performance ambayo umenionyesha kwa pale kambini kwangu sijai kuiona mtu yoyote kaionyesha. Mimi nikuwa naomba uje uungane na wenzako pale ili tufanye kitu, ufike mbali zaidi.
Ah, director, kwanza nakushukuru sana kwa sababu mi nimetoka mkoa nimekuja Dar es Salaam ili kuipambania sanaa. Kwa hiyo kukutana na wewe ni kama bahati vile. Namshukuru sana Mungu kuweza kukutana na wewe. Natumai ndoto zangu zitatimia. Kuhusu swala la kuja hapa kambini, nitajaribu kuongea na mjomba wangu ili niweze kuja kambini. Kila kitu natumai kitakuwa sawa tu.
Safi, maana kuna kitu nimekiona ndani yako.
Puto, puto. Puto, puto.
Na ukiangalia wewe nimekuoa na inapaswa nikuonye pale ambako naona umeenda tofauti na mimi. Haikutakiwa kuniambia kitu kama hicho kwa wakati kama huu, wakati ambao tuna majonzi, tumetoka kufiwa na mtoto. Unauliza mama taondoka lini? No, hicho kitu sijakubaliana nacho. Mke wangu, mimi nakupenda sana, na hichi nilichokifanya ni kitu ambacho imetaka wewe uwe mwanamke bora kwenye familia yako. Kama nimekukosea, naomba msamehe.
Director, samahani, naomba kuzungumza na wewe kama hutojali.
Haina shida, naongea na mgeni mara moja, nikimaliza nitakuja tuongee.
Sawa.
Alafu kingine, mwambie Godi aanze kuzikata zile sini ili mije kufanya final touch, maana tatakiwa tupandishe mapema kabisa.
Sawa.
Sawa. Sasa umesikia, mimi nakusikiliza wewe, na sasa hivi nina project mpya ambayo naendelea nayo inaitwa Kisoda. Kwa unavyowahi kuja wewe lazima nikupachike pale ufanye vizuri, kwa sababu najua wewe ni mtu fulani hivi.
Nitashukuru sana director. Basi nikutakia wakati mwema.
Haina shida.
Ah, nashukuru.
Safi, karibu sana.
Haya.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto.
Huh? Sasa mke wangu Machanja, mimi nimekaa hapa nimewaza, nimewazua, nikaona umeniambia kwamba maharage yameiva, eh? Mafuta yapo, kitunguu kipo hapo, mchele umesema chumvi, na mimi nikiangalia hapa leo bwana, mimi sina hela, sina jeo ya chumvi sina. Sasa nikasema na leo nilitaka nipumzike, nisitoke kabisa hapa, nikae ni relax, nisubiri ya kesho panapokucha nijue naanzia wapi niishie wapi. Sasa mke wangu, nimekaa nimewaza, malaika wa mbinguni wameshuka, nimepata jibu. Kwa sababu tukatumia muda mwingi sana kuumiza vichwa mpaka vikapasuka, wakati kabisa tuna hela, tuna mfuko wa hela ule. Mimi nimeona kwa ruhusa yako, lakini mimi nitoke hapa niende kule kutukuficha hela kule nikachukua shilingi 2000.
We koma we. Yaani mimi mwenzangu anapata wanaume, mimi napata wanaume fezuli. Zumbukuku ulimwengu upo huku. Yaani wewe mume wangu hayawani kabisa, namba ya mwisho. Hivi Makulusa, wewe unashinda kutafuta shilingi 500, 500 tununue chumvi kweli? Begi lile ndo kwanza tumeficha jana, jana tu, leo tukatoe tununue chumvi. Wewe zivu kabisa, zivu kabisa.
Sasa mke wangu, zile za nani? Zile za kwetu mimi na wewe takiwa tuzitumie mke wangu. Au sikiliza basi, ngoja nikatumie 20,000 nikupe shilingi 10,000 ukachukue kijola.
Mimi nikupe 2000 ukachukue sijui chumvi, alafu 8,000 tuamkie kesho. Unaonaje?
Haula, la haula BAKWATA jamani, mimi mume wangu mimi. Yaani wewe puto, puto, puto namba ya mwisho. Wewe puto kabisa wewe.
Mama. Kwanza nitake radhi, naomba unisamehe kwa sababu nimekutoa ndani kukuleta hapa nje. Mamangu, kitu nachotaka kukuuliza, naomba usinielewe vibaya. Mamangu, una amani kabisa kuishi hapa nyumbani?
Mwanangu, ondoa hofu. Yaani mimi niko sawa, niko sawa kabisa. Ninaishi kwa amani kabisa. Sina wasiwasi wowote. Ninakula kwa wakati, ninapumzika, nakaa na mke wangu vizuri.
Uchafu mama. Mimi Mungu kanipa mume kweli jamani? Wewe kweli kabisa mume wangu mimi wewe Makulusa mume wangu mimi wewe. Kabisa. Mimi kwanza nimekukubaliaje wewe? Au uliniloga? Maana mimi ninavyojijua. Hizi sio akili zangu.
Lakini mke wangu mambo sio mengi bwana. Basi sawa.
Shangazi.
Anti. Shangazi.
Njaa inauma eh? Usijali shangazi yangu. Hapa mjomba wako anatoka, anaenda kutafuta chumvi tuunge yale maharage, si ndio eh?
Nikachukua hela nikachukua chumvi. Asante. Basi pumzika bwana. Shangazi. Chenyewe chenyewe cha udele.
Puto, puto.
Ila anti, anko ni mcheshi huyo, yaani kama alivyokuwa marehemu babangu na mamangu jinsi walivyokuwa wanapendana, yaani nyie, yaani mpaka mnafanana.
Eti eh? Nimefanana naye kweli? Yaani mjomba wako ndivyo alivyo, unavyomwona ndio hivyo hivyo maisha yake. Haji kukasirika shangazi yangu eh? Mbona kama umepoza poza umekaa kinyonge?
Hamna, niko sawa anti.
Kweli? Usiwe hivyo bwana, mimi sipendi ukiwa umepooza.
Usijali anti, nipo sawa.
Eh. Haya basi mimi ngoja niende nikakale yale maharage.
Ah, sawa anti.
Haya sawa, bye.
Eh. Hawa kujichekesha kote huko kuna kitu kinaendelea. Wananiona mimi mjinga. Sasa ngoja. Anko katoka kaenda dukani. Nahisi anti atakuwa jikoni. Sasa muda huu nitumie kuingia chumbani kwao nikachukue begi langu. Yaani nitahakikisha natimiza ahadi yangu. Hawatapata hata senti 100. Ngoja.
Sawa.
Maana hizi siku mbili tatu nimeona kabisa nuru yako imepotea. Sasa nikajua labda kuna namna tumekukwaza ukashindwa kuniambia mama yangu.
Hapana baba.
Nataka nikwambie mama yangu, mafanikio yangu nayo yaona haya ni maombi yako, ni namna unavyoweza kuni bless, kuniombea vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nikipoteza amani ya kwako, najua mambo yangu hayawezi kwenda vizuri mama yangu.
Hapana mwanangu, mimi niko huru, sina mashaka yoyote. Nitakuombea usiku na mchana mwanangu, ili uwe na mafanikio zaidi ya hayo uliyokuwa nayo. Kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwangu mwanangu. Kwa nini nisikuombee? Kuwa na amani, mimi ni mama yako, nitaomba, nitafanya hivyo kadri ya siku zangu zote nitakazokuwa kwenye hii dunia.
Sawa mama, Kikubwa una amani hapo, na mimi na amani zaidi, kwa sababu anasema mama ni mama, hata kama ukimzidi pesa, mama ni mama tu.
Kelis, umeniita umeniambia una mazungumzo na mimi. Nimekuja kukuuliza kuna shida gani?
Kiukweli mimi mwenzio sasa hivi sijielewi kabisa.
Ujielewi? Unamaanisha nini?
Nahisi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo, na dalili zote zinaonyesha. Maana nimekuita hapa tuzungumze, tujue ni jinsi gani tunaweza kutatua hili tatizo.
Kelis, sidhani kama huu ni muda sahihi wewe wa kubeba mimba. Alafu usitoshe ni puto. Aliwezi kupasuka hivi kabla hujatimiza malengo yetu. Kumbuka nilivyokuahidi na uhusika nilokugea. Nimekupa uhusika mkubwa sana hapa kambini. Movie zangu zote wewe ni main character. Licha main character, nataka nikupe umatroni. Achana na umatroni, angalia status zetu. Mimi naheshimika sana hapa kambini, wasanii wote wananiheshimu. Sio mimi tu. Heshima yako wewe je itakuwaje? Kwa kitu kingine mimi niko na wazo. Mimi nilikuwa naona hii mimba tuitoe.
Mume wangu, sikiza nikwambie. Munda kuna kitu kinaendelea. Sijui unanielewa? Huyu binti humu ndani nahisi kuna kitu ameanza kukifuatilia. Na kama sio kuanza kukifuatilia, basi kuna kitu anakihisi.
Ah, kwa nini unasema hivyo nawe? Mbona unanichanganya?
Hapo ndo nilikuwa napataka. Unajua namaanisha kitu gani? Wakati mimi natoka tu chumbani kwangu, namkuta yeye anatoka chumbani kwetu.
Ah, wewe mpoto. Umesema binti atoka wapi?
Taratibu bwana na wewe.
Haya, toka wapi? Tena mbona unanichanganya wewe?
Anatoka chumbani kwetu mimi na wewe. Sasa hapo wewe unafikiria kuna kitu gani? Unadhani hapo kuna nini? Huyo kuna kitu anakichunguza. Na kama sio kutuchunguza, yule kuna kitu anakifuatilia au kuna kitu ameanza kukihisi. Kwa hiyo mume wangu nakusihi tuwe makini.
Mke wangu, ndio maana tokea mara kwanza nilikwambia huyu binti ni hatari sana. Yaani kama aliweza kukimbia kwa kaka zake na hela, fuko la hela, ashindwe kutuzingua hapa. Si umeelewa? Huyu mwanamke mimi nikimtazama katika dada zangu, naona kabisa zamani alikuwa hapo sniper, alikuwa sniper analenga lenga. Sasa kama yeye sniper, sisi maswati. Mimi nakwambia alambe hata sumni huyu. Haki ya Mungu mimi nakwambia, ataingia chumbani mpaka chooni, apata 50. Na ndio maana mke wangu tumefanya akili sana kutoa ile begi kulipeleka kichakani. Adui.
Subiri kwanza nikwambie kitu. Makulusa mume wangu, mimi na wazo. Wazo langu liko hivi, kwa nini tusitengeneze njama za kufukuza huyu binti ndani mwetu mapema kabla mambo hayajaharibika?
Hapana, hapana. Haki ya Mungu unaharibu. Unajua haya mambo haya lazima utumie akili. Ehe, bila akili huyu atatuzidi, kwa sababu tukisema tumfukuze sasa hivi ataondoka. Lakini akiondoka sasa vya amenifukuza, ashajua mchezo, ataanza kutuma watu hapa. Kila siku atakuja kuja watu hapa, wataingia, watavamia, tutashindwa kununua masofa, tutashindwa kununua videadela upendeze mke wangu kwa sababu yake. Mimi nilikuwa naona kitu kimoja. Mtu kama huyu Fajita anajikuta na akili. Sasa sisi cha kufanya mke wangu, lazima tuandae plani. Ehe, za kumtafutia sababu, tuhakikishe kabisa sababu za msingi tumfukuze. Na kumbe hata kama siku akivunja kikombe uniambie anatoka hapo.
Basi sawa, mimi hapo nimekuelewa. Ila tu cha umuhimu mimi na wewe.
Mama, huyo sio mimi, ni wewe. Maana mke wangu mimi nakujua ukikosa kazi tutamwambia binti njoo. Sasa Lobe, kwa taarifa kwa mume wangu, mimi na mume wangu tumechukua begi nikusikie.
Basi tuondoke udugu wangu.
Maisha gani?
Sasa leo nitakuonyesha.
Mjinga mkubwa. Nishakwambia sikupendi.